Sekta ya fedha hususan masoko ya mitaji ina wadau wengi wanaounga mkono jitihada za serikali katika kutekeleza mikakati mbalimbali ya kisera, kisheria na kiutendaji yenye lengo la kuendeleza na kukuza uwekezaji kupitia masoko ya mitaji na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta ya fedha na uchumi kwa ujumla hapa nchini kwetu. Ninayo furaha kubwa kushuhudia uzinduzi wa shindano hili kuhusu masoko ya mitaji kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, ambapo Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, yani CMSA, imepanga kuwafikia washiriki wapatao 18,000. Hii ni nyongeza ikilinganishwa na washiriki 16,221 walioshiriki kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kwa mwaka wa fedha wa 2021. Hatua hii ni muhimu kwani inatarajiwa kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu fursa zinazopatikana katika masoko ya mitaji. Aidha, shindano hili ni sehemu ya utekelezaji wa mpango jumuishi wa huduma za fedha, yani National Financial Inclusion Framework, yenye lengo la kuongeza ushiriki wa wananchi kwenye sekta rasmi ya fedha. Vile vile, shindano hili ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkuu wa maendeleo ya fedha ya sekta ya fedha nchini, yaani Financial Sector Development Master Plan, inayotekelezwa kuanzia mwaka wa 2019-20 hadi kufikia 2029-30. Lengo la mpango huu ni kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kujenga uchumi shindani kwa maendeleo ya watu. Ndugu wageni waalikwa, natoa pongezi pia kwa management ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kwa kuandaa shindano hili. Ninatambua kwamba kazi hii haikuwa ndogo na rahisi, lakini mmeweza kuifanya kazi yenu vizuri, hivyo kufanikisha hatua hizi kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa. Natarajia kwamba zawadi ambazo mamlaka itatoa kwa washindi wa shindano hili zitakuwa chachu kwa wanafunzi wengine kuweza kushiriki katika mashindano kama haya katika siku za usoni, ambapo miongoni mwa zawadi zitakazotolewa mwaka huu ni kwa washiriki wavulana 6 na wasichana 6 wenye alama za juu kufanya ziara za kutembelea maeneo mbalimbali ili kujifunza zaidi masuala ya masoko ya mitaji, ikiwa ni pamoja na masoko ya hisa na kampuni kubwa zinazohusika katika utoaji huduma katika masoko ya mitaji hapa nchini na nje ya nchi.
Mi kwa majina naitwa Lucky Kiando. Kwanza na furaha kubwa sana hii siku ya leo ambapo ni mmoja wa wahitimu katika hii course ambayo ilikuwa inaitwa Securities Industry and Certification Course ambayo inatolewa na soko la mamlaka ya mitaji CMSA. Kwa kweli kupitia hii kozi tumejifunza mambo mengi sana, ambapo mimi kama binafsi pia nadhani nitatakiwa niwe kipaumbele katika kuielimisha pia jamii kuhusiana na masuala na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika soko la hisa kwa ujumla. Na vitu hapa ambavyo tunaweza tukawa tunavizungumzia ni kuwa encourage vijana wenzangu kuhakikisha kwamba tunakuwa tunawekeza katika fursa mbalimbali, kwa mfano katika masuala ya hisa, bondi za serikali pamoja na mifuko ya kijamii UTT. Hizi ni fursa zote ambazo tumepata kujifunza kupitia katika hii kozi. Kwa hiyo tukiwa kama vijana ni kwamba swala la investment inatakiwa tuliweke mbele kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kwa binafsi pamoja na taifa lote kwa ujumla.